Naam. Haya, kuna mwenzetu mwingine anauliza ikiwa muridi yuko sehemu ambapo hakuna mazawia, sawa, kuna misikiti ambayo inaswaliwa na kina mama wanawake, kaandika yeye wanawake, kwenye Ijumaa inakuwaje upande wake? Anauliza. Hana yeye huo msikiti wa kusali hapo kwake yeye, kwa kukaa hapo na watu hao, msikiti wa yeye kusali hiyo Ijumaa wala jamaa hana. Kwa hiyo atafanya ibada zake nyumbani mpaka siku atakapofika sehemu ambapo misikiti inayowafikiana na utaratibu wa kiibada wa kwake ipo. Kabisa kabisa ninamaanisha, kwa sababu kwanza huyu mwanamke mwenyewe, sawa, Bwana Mtume anasema si haki kwake kuhudhuria Ijumaa. Hivyo kitu kama ukisikia kinazungumzwa kwamba kwako wewe si haki, maana yake ni nini? Kinyume cha haki ni batili. Watu wanafichana fichana ukweli tu, na kwa sababu ya hawa zao na labda kwa mahitaji yao fulani, lakini kinyume cha haki ni batili. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke si haki kwake kuhudhuria Ijumaa wala si wajibu, si haki wala si wajibu kwake kuhudhuria Ijumaa. Yaani hiyo wazi wazi. Sasa kama kakatazwa bwana mkubwa, ataruhusiwa watoto? Yaani akatazwa kuhudhuria Ijumaa alafu aambiwe nenda kasali azuri, akili gani hizo? Tena akasema si haki wala si wajibu. Sasa kitu kikiwa si haki ni batili, ndio maana yake, sio? Kwa hiyo ni batili kwake kuhudhuria humo. Sasa kama watu wanampeleka, wewe nawe unaenda kufanya nini kwenye nyumba ambayo anaambiwa mtu kuhudhuria kitu hapo ndani ya hiyo nyumba kwake si haki? Watu wamechukua wamempeleka, wewe nawe unaenda kufanya nini hapo kama huendi kuitafuta hiyo laana inayopatikana kwa hiyo utaratibu kuvunjwa hapo? Kwa hiyo tuweni makini, mpaka wanachuoni walezi wa kiroho wanafika mahala pa kusema hivyo, ni kwamba wanajua zaidi kuliko sisi madhara yaliyo katika hilo jambo. Bali kilichokuwa busara inshallah ni kuwa watiifu, tusikilize. Alaikum bisam'i wattaa walau ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Bwana Mtume anasema ni juu yenu muwe wasikivu na muwe watiifu, hata kama amri zinazotolewa juu yenu nyinyi zinatolewa na muhabeshi, mtumwa. Tena mtu wenyewe huyo kiongozi wako ni mtumwa muhabeshi, manake wakati huo ndo mtu akidhalilishwa na kudharauliwa sana, maana ni mtu mweusi. Ndio maana Bwana Mtume katumia mfano wa huyo mtu. Hata kama yeye ndo atakaye kuwa amiri wenu, bi maana yeye ndo atakaye kuwa kiongozi wenu kwenye jambo lenu, basi amri zake zisikilizwe na maagizo yake yatiiwe. Sasa sisi tumeagizwa na shekhe wetu kwa sababu ni mwanachuoni, lakini sio tu mwanachuoni, ni zahidu, ameipa nyongo dunia. Kwa hiyo ana ukamilifu mkubwa sana katika ufahamu kuhusu namna gani watu wafanye ili wafike kwa Mwenyezi Mungu salama, hasa katika hii dunia tuliokuwepo. Chafu kweli kweli. Kwa hiyo mtu anatafuta kunusuru wanawe kama kuku mwenye vifaranga wadogo, eneo ambalo wakaziwa hapo ni mwewe. Atakuwa na juhudi si ya kawaida kuhakikisha wanawe wanasalimika, na inabidi aongee wazi kwamba wanangu, mkitoka kwenye hili shimo ninalokuwekeni, basi tena hamtorudi mkiwa hai hapa, mtanyang'anywa, nitajikuta sina watoto. Bakini hapa, nikitoka mimi nikapambane nirudi hivyo. Kwa hiyo na yeye yule bwana mkubwa, Mungu amzidishie kheri huko aliko, alikuwa anaangalia yenye faida na maslahi makubwa kwetu, kwanza kwa sababu ya elimu, lakini ucha Mungu, lakini nazama na mahala tulipo, vitu vyote vile dharura zake kazi mudu kuzielewa, na sasa anazitolea tahadhari zile zinazofaa kutolewa tahadhari, na anahamasisha zile zinazofaa kuhamasishwa. Kwa hiyo hapana haja ya kwenda kwenye msikiti kama huo kwa hadisi kama hiyo ya Ijumaa wala jamaa.